Kana tu ukweli ufanyike, watu wakosane, watu wakosane, ndio utajua watu hapa kuna vile walipepana, sababu wataambiana mambo hadharani. Taambia hata wewe nakuonaga, lakini ninajua tu, hata ninatakaga tu. Yaani kuna vile watu wanawaziana vibaya, lakini wamejifalia ngozi za kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu wakali, wamekuja kukurarua ili kusulubiwa kwa Kristo kusiwe faida juu ya maisha yako. Yesu amefanywa faida juu ya maisha yetu ili tujivunie tena uzima wa kwanza, na ndio maana tumepatiwa ruksa ya kuweza kuongea na Mungu. Zamani hakuna mtu angeweza kuongea na Mungu, zamani hakuna mtu angeweza kutoa sadaka, kwa sababu wote waliweza, mpaka mtu mmoja angechaguliwa awe ambaye atachukua sadaka za watu wengine, na mtu huyo akitaka kutoa sadaka ni lazima naye atoe sadaka yake ya damu ambayo itanena kwa maisha yake. Hakuna mtu aliruhusiwa kupeleka sadaka kwa madhabahu, kwa sababu wote hawafai mbele za Bwana, wote hawastahili mbele za Bwana, wote wametenda dhambi, wote wamekufuru, wote wamekataa kumsikia Bwana. Na siku ya sita, ili jambo ninakwambia kwa sababu ni jambo ambalo ni hatari. Wajua hata Adamu alipokuwa anakula ile matunda, aliona matunda tu, matunda tu, yaani alichukulia rahisi, wakiwa na yule nyoka pale, akachukulia rahisi matunda tu, na akaitoa akaikula. Kumbe ndio chanzo cha mauti. Vitu vidogo katika maisha yako ambavyo ni sauti ya Mungu, wakati utavidharau, ndio chanzo chako cha mateso na ndio chanzo chako cha kuachana na Mungu. Utatembea ukidhani uko na Mungu, kumbe Mungu alikuacha zamani kwa sababu ya matendo, kwa sababu ya tabia, kwa sababu ya vitu ambavyo unafanya ambavyo Mungu alivikataa. Ni jambo gani hilo ambalo unalitenda katika maisha yako ambalo Mungu amekataa na unalichukulia kuwa rahisi? Nataka nikwambie usichukulie kuwa rahisi. Hilo jambo ndio litakufikisha katika mauti yako, ndio litakuangamiza, ndio litakumaliza. Badilika, achana na kila kitu ambacho unaona hakifai mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kristo akakuja, akateseka, akapitia shida, na wakati wowote ukienda mbele za Bwana, Mungu anaangalia pale Kalvari, Mungu anaangalia pale msalabani, anakuhurumia tena, anakuhesabia mwana tena, anakuhesabia uzima tena. Na ndio maana tumeambiwa tuishi katika kutubu, tuishi katika kukataa dhambi, tuishi katika kutembea tukinyenyekea, maana tumelipiwa haya kwa mateso makubwa. Dhambi zetu zimelipwa kwa shida kubwa, dhambi zetu zimelipwa kwa mateso makubwa. Hakuna mtu angeturehemu, hakuna mtu angetusaidia, hakuna mtu angetutetea, lakini neema ya Kristo ambayo imeshuka ikakuja kukutetea. Nataka nikwambie mchana wa leo, heshimu neema hiyo, heshimu neema hiyo, badilika, anza kutembea katika kunyenyekea. Uzima umekuja, lakini kama hautachunga uzima huu hautauona. Siku ya sita, wakati Mungu anakamilisha kuumba vitu, ameumba duniani na mbingu. Siku ya sita ndio anaweka malaika mbinguni na anaweka wanadamu duniani. Hiyo siku Mungu akatoa kwa sauti yake akasema, na siku ya saba, na siku ya saba. Lakini leo ni wangapi walipuuza sauti hiyo? Ni wangapi wanacheza na sauti hiyo ambayo leo itawapeleka jehanamu? Wanajipigania wenyewe wakati wamepataniwa, wakati wamepiganiwa. Watu hao walikuwa wanaangamia, watu hao walikuwa wanazama. Wakati ilipokea Kristo, wakati walipokea Kristo, mmoja, tulitoka katika kukula kwa jasho. Hakuna laana tena ya kukula kwa jasho, lakini kazi tutafanya kwa sababu Baba yetu Mungu anafanya kazi. Alifanya kazi siku sita, siku ya saba akapumzika. Sisi imetupasa kwa sababu tumefanyika watoto wa Mungu na Baba yetu ni mchapakazi, ni lazima tuchape kazi siku sita, siku ya saba tupumzike. Ndio tabia ya Baba yetu, ndio mapenzi ya Baba yetu.
Juu ya maisha yetu. Hata wakati anapeleka kina Adamu kwa shamba la Edeni, aliwaambia ninawaweka kwa shamba la Edeni, mkatunze shamba la Edeni, mkipalilia. Kwa hivyo kupalilia ni kazi, kutunza ni kazi, lakini haikuwa kwa jasho. Kwa jasho imeingia kwa sababu ya kiburi ya mwanadamu kutomsikia Kristo. Haleluya. Ndio unaona kuna mtu anaweza kukua na maisha ya pesa, maisha mazuri, lakini bado lazima anapitia shida hata kushinda yule hana pesa, kwa sababu hajajua kukaa na Kristo. Haleluya. Hizi ndio zote ambazo tunatumia, sio sisi, si maisha yetu, kwa sababu hatujui Kristo ana thamani gani katika maisha yetu, na ndio tumemchukulia vile tumemchukulia na mahali tumemweka, ndio maana tumeanza kujipigania wenyewe. Haleluya. Ndio maana tumeanza kujipigania wenyewe. Ndio maana hata Jumapili unajikuta kwa kibarua, au wewe ni kibarua bure, unajipigania mwenyewe kwa sababu unaona uwezi. Na Mungu anaachilia hali zingine aone kama wewe hizi hali zikikukujia unaweza kureact vipi mbele za Mungu, unachukulia vipi? Wewe unaweza kuamini Mungu hizi hali zikufinyage kidogo, Mungu hajue kwamba kuna mtu wangu hawezi kuvunja maagizo yangu. Kwa sababu ya kutaka maisha mazuri unawacha kumsikiza Mungu na ndio unaingia katika shida. Hata Hawa alitaka maisha mazuri. Hawa ameishi kwa shamba la Edeni miaka 3 tu, shamba likaharibika. Alitaka maisha mazuri, alitaka kukua kama Mungu. Wakati alitaka kukua kama Mungu, hakuridhika na position ambayo Mungu amempatia. Ndio chanzo cha wewe leo kuteseka na kupitia shida, na vitu vile unafanya usipochunga katika maisha yako vinaweza kukosti watu wengi sana, vinaweza kutesa familia nyingi sana kwa matendo yako na tabia yako ambayo haujui kunyenyekea kwa Kristo, ambayo haujui Kristo ni nani kwako, ambayo unamchukua tu Kristo kama hivi hivi. Usimchukue Kristo vile unalichukua. Haleluya! Kristo si kama Eliza. Kristo si kama mimi. Kristo ni mwana wa Mungu na amejakua majakuo mazuri kwako. Badilika, anza kutembea na Mungu, anza kukufikiria. Mungu anawaza watu ambao wanamuwaza. Mungu anawaza watu ambao wanafikiria. Mungu hawazi watu ambao hawana mawazo na yeye. Mara nyingi nawaambia, tunataka tukutane paradiso, tunataka tuonane paradiso. Kwa staili hii ambayo hatutatii, ambayo hatutanyenyekea, ambayo hatutajua kutubu, ambayo hatutajua maabudu, kweli tutafika. Tusiwe na uamuzi usio sawa katika maisha. Yesu amekuja kwa ajili yako. Aliingia jana akaungua milele yako. Haikukuwa jambo la mzaha. Mungu ni mkweli na anatimiza kweli, na jambo la milele Mungu anaweza kulifanya kwa masaa. Kwa hivyo Mungu akafanya milele kwa muda wa siku 3, naye Yesu akakulipia dhambi zako milele, akakutoa ndani ya laana yako milele, akakutoa ndani ya mateso yako milele. Wacha kuishi maisha ya kupanda michongoma, wacha kuishi maisha ya kukula kwa uchungu. Badilisha maisha. Mtu akishajua hivyo anaenda na shilingi 500 pale pale Kongowea, anachukua sukuma, anakuja anatoka pale mlangoni, na hutakaribia maisha yake. Unaona maisha yakibadilika kwa sababu ni Yesu. Wewe utakimbia ufanye kazi 24 hours, lakini ubaki vile uko. Kuna mtu halali mchana hapo mjengo na usiku hapo watchman, lakini maisha yake hata ukiingia pale afadhali mwenye hana kazi. Ameshindwa na mtu mwenye hana kazi Mombasa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tujue hatupigani wenyewe. Nataka tujue hatujiwezi wenyewe. Nataka tutambue kwamba Yesu ndiyo mtetezi wa maisha yetu. Tumelipiwa dhambi, tuanze kutembea katika utakatifu wa Kristo, tufanane na Kristo, Tukiangaliwa tufanane na Kristo, watu waseme tumemuona Yesu. Kwa dada Shalini tumemuona Yesu, kwa ndugu zake tumemuona Yesu, kwa Rosemary tumemuona Yesu. Watu wamuone Yesu ndani yako, huo ndio uzima wa milele. Lakini kama hataonekana, kama utaishi maisha ya dunia, kama utaishi maisha ya kutosikia Bwana, nataka nikwambie utaangamia. Uzima umewekwa bure kwa wale watakao bure, lakini wale watakao nyakuwa uzima wa milele ni watu wenye bidii, ndio wataingia katika uzima wa milele. Siku hiyo isiyotamanika, siku hiyo isiyopendeza, siku ya kiyama, siku ya mwisho. Tumekuja kuokolewa mapema kabla ya siku ya kiyama. Tumekuja kuchukuliwa mapema kabla ya siku ya kiyama, ili tujue kukaa na Kristo, na tumefanya washindi. Haleluya! Na ndio maana nawaambiaga, ukitembea na Yesu vizuri, hata siku ya namba ya shetani ikitolewa hautapata, hautachukua, utaichukua hata ikitolewa kesho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu haitaruhusiwa hiyo namba itolewe. Kama Mkristo wa kweli amesimama juu ya ardhi, watakuwa wamechukuliwa, ndio namba itolewe. Na siku namba itatolewa, unajua Kristo siku hizi wana useme sana, wakiona kitu wanasema hizi ni namba ya 66. Namba ya 66 haikuji kwa watu wa Mungu. Sisi tuna namba ya Mungu kwa nyuso zetu na kwa mkono wetu. Na namba ya shetani itakuja kwa watu ambao walitenda dhambi na hawakumsikia Mungu, itakuja kwa nyuso zao na mkono wao. Lakini watu wa Mungu wateule, siku ya namba hiyo ikikuja, wote watakuwa wamechukuliwa. Tena malaika watasema, kujeni msiadhibu dunia kabla utujetoa Wakristo wote kwa pembe zote za hiyo dunia. Nataka uwe mmoja wao. Haleluya. Na hiyo namba itakapofika, ikianza kazi, basi itakuwa bado 7 years peke yake ulimwengu ishi, dunia ishi. Kwa hivyo tusiwe na usemi, tujue kwamba Bwana alituokoa na alituokoa, hata wacha tuzame, hatutapotea. Hata kama itakuwa vipi, hatutapotea kama tutatembea na Yesu na kumshikilia. Hata kama maadui watainuka kutupoteza, hata kama maadui watainuka kutuangamiza, tushalipiwa mauti. Sisi sio watu wa kuangamizwa, sisi si watu wa kupotea. Yesu anatujua na sisi tunamjua. Jambo kubwa, tuziache dhambi, tuache dhambi, tutii Mungu, tutembee katika njia ya Mungu na tumwamini Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na yeye pekee yake ndiye ana uzima wetu wa milele, anatujali kama vile alitupigania mwanzo msalabani, bado anatupigania hata leo. Kwa hivyo wacha kuregea nyuma, wacha kuishi maisha ya fukufuku. Nataka usimame na Yesu. Wacha maisha yako ikuwe Yesu. Wacha ukiongea uongee Yesu. Wacha ukipumua upumue Yesu. Chochote unachofanya fanya ukitanguliza Yesu, ili Yesu apate kukusaidia. Yeye pekee ndio ana ushindi wako, uzima wako, mafanikio yako na kila kitu chote kiko ndani ya Yesu. Wacha kujipigania mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kama uliokolewa jehanamu, jehanamu hiyo ya milele, kama ulitolewa katika njia hiyo, ni nini kingine kubwa ambacho Mungu hawezi kukupigania? Ni nini kingine kubwa ambacho Mungu hawezi kukutetea? Lakini kwa nini ujilazimishe kuenda katika jehanamu wakati uzima umewekwa bure kwa wale watakao? Haleluya! Uzima huo hujachagua, umetolewa bure. Neema hii ambayo imekuja kwa mataifa, juzi ilikuwa kwa wana wa Israeli na sasa haiko tena kwa wana wa Israeli. Neema hii imekuja kwa mataifa ili tupate kusonga mbele. Mataifa tumepata neema kubwa hata kushinda ile walipatia wana wa Israeli. Wana wa Israeli walifanywa tu watu wa Mungu, walifanywa tu ni watu wa Mungu, lakini leo sisi tumefanywa watoto wa Mungu. Tulipompokea Kristo tukafanywa watoto wa Mungu.
Mtoto wa Mungu ni bora zaidi kuliko mtu wa Mungu. Kama umefanyika mtoto wa Mungu, ni wakati wa kujivunia Kristo, ukitenda mema, ukimlipa kwa kutenda mema, ukimlipa kwa kujitolea, ukimlipa kwa kutii, ukimlipa kwa kunyenyekea. Haleluya! Ili upate uzima wa milele. Vitu vingine vimekuja kwa maisha yako kama majaribu kwa sababu ya kutaka kujua wewe umesimama wapi. Lakini hayo majaribu yanayokuja ulilipiwa zamani. Haleluya. AD 33 ulilipiwa kila kitu. Miaka ya 33 AD ulilipiwa kila kitu na ukabaki mtu huru, ukarejeshwa katika utakatifu. Nyenyekea urudi katika utakatifu, ili unaposhuka kwa magoti uongee na Mungu, utasikia akikujibu. Kama usikia akikujibu, jitume zaidi, pambana zaidi. Ako na muda na wewe na ako na nafasi na wewe kwa wakati huu amekuweka katika ulimwengu huu. Je, mchana wa leo ni nini unachofanya katika maisha yako ambacho kinakuweka mbali na Mungu? Ni dhambi gani unafanya? Ni nini ambayo inakutatiza, ambayo inakuweka mbali na Mungu? Ni wakati wa kujioji moyo wako ili upate kumwambia Bwana akapate kukusamehe, apate kukutoa katika hali hiyo. Upokee Kristo, watu waanze kumuona Kristo kila mahali utatembea, watu wamuone Kristo ndani yako, wasikie kutamani huyo Kristo. Na wakati watu watatamani Kristo ako ndani yako, hata crusade haitatusaidia. Tutaona tu watu wakiwafuata. Haleluya. Mahali kuna msoka ndio mahali tai hujikusanya. Haleluya. So kuokoa mtu hakuhitaji mahubiri, kunahitaji ni nani umembeba na anaonekana namna gani. Kama Yesu ataonekana ndani yenu, basi tai watawafuata, mataifa watawafuata kwa sababu ya kutaka msaada ambayo Kristo anawapatia ninyi. Haleluya. Mchana wa leo sote tumepungukiwa, tumetenda dhambi, sote tumepungukiwa katika matendo yetu, sote tumepungukiwa katika mienendo yetu, sote tumepungukiwa katika maisha yetu. Kwa hivyo nataka ujioji, ujue ni wapi unakosea. Usidharau hata jambo ndogo. Kama ulitusi mtu, hiyo peke yake itakupeleka jehanamu, kwa sababu anasema hakuna kubwa wala ndogo. Kwa hivyo kama ulitusi, kama ulisengenya, kama ulifanya kitu ambacho tu unaona ni kidogo, ni wakati wa kumwambia Bwana akusamehe. Haleluya! Ni wakati wa kumwambia Bwana akusamehe, ni wakati wa kumlilia Bwana, ni wakati wa kumwambia Bwana, sitaishi maisha ambayo si ya Kristo, sitaishi maisha ya kutobeba Kristo katika maisha yangu. Mimi ninabadilika, unisamehe, unitakaze. Usiangalie vile umekuwa ukitubu. Anasema tubuni kila siku, kesheni mkitubu. Ni haki yetu kutubu, ni maisha yetu kutubu, kwa sababu ya kutengeneza njia. Anapokuja Kristo akukute ukiwa sawa, akukute ukiwa tayari. Simama kwa miguu yako.